Wa kijiji, alafu kuna wale wajumbe wangapi? Watano, washafika nane hao, bado achilia wale wa upendeleo, wameshafika nane. Tuna diwani alafu tuna mbunge. Hao wote wamekaa kwenye basement ya siasa. Sasa tunaangalia deliverer. Leo tunaenda leo, je, kuna umuhimu wa leo kwa Tanzania kuendelea kuwa na mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kijiji? Je, kuna haja? Kwa sababu gani? Hebu tuende tu kwenye reality, kwenye uhalisia. Tumchukulie mwananchi wa kawaida pale mtaani au pale kijijini, au tuchukulie limetokea tatizo lolote lile, migogoro ya ardhi kadhalika na kadhalika. Witness namba moja ni balozi. Kwa hiyo huyu balozi anaweza akawa na nguvu kubwa ya kuplay part kwa ajili ya haki za watu. Huyu balozi anaweza kuwa na play, nani, ana sehemu kubwa sana ya kuplay part kwa ajili ya chochote. Kwa mfano, mtu fulani X anashutumiwa amefanya mauaji au ana kesi yoyote ile, iwe kesi kubwa, iwe kesi ndogo, labda jinai yoyote ile. Kazi kubwa ambayo tulikuwa tunafikiri wanaifanya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa na wa kitongoji na hawa wajumbe wote watano zinafanyika na balozi. Sasa hawa wanafanya kazi gani? Kwa nini tunaenda kuchagua watu ambao wanaua watu wengine, hata kazi zao hazijulikani? Hawana kazi wanaoifanya. Leo hii kuna migogoro ya ardhi kila kona zaidi ya asilimia 70, na kozi ya migogoro hii ni hao wanaoitwa wenye viti wa vijiji. Mimi naweka 600 different areas. Naweza nikawa witness mzuri wa kutoa ushahidi wa namna gani hawa watu wamekuwa ni shida sana kudhulumu wazee, kudhulumu wa Tanzania, kuingilia kuuza maeneo mara mbili mbili. Hizi nafasi ambazo watu wanauana huku wanaenda kuuza mara mbili. Wewe fikiria, unamchagua mtu ana control number ya kusababisha uipe serikali hela. Wacha mtu ambaye amenyang'anywa muhuri na serikali. Yaani serikali ishawanyang'anya wenye viti wote wa vijiji na wa vitongoji mihuri, anatumia sasa hivi mtendaji na sio wao. Sasa yeye anaenda kufanya kazi gani? Hawa viongozi tuliowachagua hawa wamesababisha Watanzania wanakufa. Hata kama amekufa Mtanzania mmoja, hata kama amekatwa kidole, anaenda kufanya kazi gani? Kama sio kupiga dili. Ndio maana tuangalie mfumo. Nimekuja hapa kutoa ushauri kama Mtanzania, ibara ya 18, tena siingiliwi na mamlaka yoyote ninavyotoa ushauri huu, kama tunafuata katiba. Hawa viongozi, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji hawana kazi, kazi imebaki na balozi. Yaani balozi ndio ana kazi sasa hivi ya kutusaidia pale mtaani pakawa na amani. Ana kazi ya kusaidia polisi wapekue nyumba yoyote. Lakini hawa wengine hawana hiyo kazi. Zaidi ya kwenda kusema wanauza maeneo ya 10% inaishia kwenye mifuko. Na ndio maana serikali imewanyang'anya mihuri. Sasa hawa wanaenda kufanya kazi gani? Kwa hiyo mimi nafikiri tuliangalie hilo, kupunguza hii jamu ya wanasiasa. Angalia congestion kila mahali, huwezi kupita na baskeli. Dar es Salaam haipitiki, Dodoma haipitiki, Mwanza haipitiki, Mbeya haipitiki. Tunatakiwa tuwe na think tank ya kuangalia namna gani tunachimba underground barabara kama Korea, kama China. Yaani sisi tunaacha kwenda kama wa China ambao tulikuwa nao pamoja huko huko nyuma miaka ya 50. Tulikuwa tunaenda na China na Korea sawa sawa. Wametuacha mara 1000 wana kunyang'anyana kura kwenye maboksi ya watu ambao hawana mshahara. Hebu niambie wewe, mwenyekiti wa kijiji analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Huyo mwenyekiti wa kitongoji analipwa, hao wajumbe watano wanalipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Na wao wanaingizaje hela? Hawasomi wala wasomi mapato na matumizi, kwa walishaacha wote. Kama unasoma ni sehemu chache sana. Mimi nina mashamba, niko sehemu mbalimbali, nina witness, nina ushahidi ambao unajulika, unaonekana na wewe mwenyewe unaujua. Wanasoma sawa. Haya matumizi, hizo pesa wanazipata wapi za kutengeneza kitu cha budget? Lazima kisome na wao. Huyo balozi hawezi kuhusika na mtendaji aliyeko pale, ama wa kijiji ama wa mtaa, kufanya kile ambacho haijamu yote tumeirundika pale. Kuna watu wanasema kwenye chama hawa wanasaidia CCM ipate kura, hawa wanasaidia Chadema ipate kura. Hakuna kitu kama hicho, sio hii karne sasa hivi. Yaani sasa hivi rais anagombea 2025, mwaka huu tumeingia, huu unaingia unaokuja. Nakwambia hivi, kuna watu tayari wana choice ndani ya mioyo yao, mimi nitamchagua fulani kama Mungu atanipa uzima. Zaidi ya asilimia 50 kuna Watanzania wameshafanya maamuzi, labda nitapita kwenye chama hichi au nitapita kwenye chama hichi au nitapita kwa fulani kama nitapata nafasi. Wale sasa mabalozi wanahusikaje? Mimi nikimdanganya, wao wanatoa fedha. Na hii milolongo kusema rushwa rushwa kwenye vyama, ng'oa hivi vitu vinaitwa wajumbe watano, serikali, huyu mtendaji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wa mtaa. Ondoa hao watu kama utasikia kuna rushwa kwenye siasa. Kama utasikia kuna jamu ya rushwa kwenye siasa. Mbona nchi nyingine haya mambo hayapo na nchi zinakwenda?
Na hebu niambie, fanya analysis. Nataka nikupe pia maswali leo wewe ndugu unayenisikiliza, Mtanzania mwenzangu. Hebu niambie hapo mtaani kwako, hapo kijijini kwako, ukiwakosa uliowataja, ni kitu gani wewe kinakurudisha nyuma? Kwamba tunakosa service maalumu kwa sababu ya kuwakosa hii package. Kwa hii miezi yote walikuwa hawapo. Kuna vitu gani wa Tanzania ambavyo vimetindikiwa? Unajua mimi hii barabara ya Dar es Salaam, huu msongamano wa magari unatupotezea zaidi ya bilioni 2 kila siku. Tunapata hasara kubwa kuliko hao viongozi. Kwa sababu wale viongozi hamna wanachopunguzia, lakini zaidi migogoro ya ardhi. Hebu leo tupate tathmini kutoka mahakama ya baraza la ardhi. Tupate tathmini ya leo ya migogoro ya ardhi au watu mahakamani. Sema ile haitoi tu hukumu ya kufunga watu waliosaini kule kama wenye viti, kama hao watenda, hao nani, hao viongozi wa mitaa hao na kadhalika, kuwaingiza Watanzania kwenye kupoteza haki zao au kuenda kwenye kesi mpaka mahakama kuu. Kuna watu wana miaka 10 huko mahakamani. Yaani Mtanzania leo huwezi kuwa na ardhi eka zaidi ya 20 hujapelekwa mahakamani. Sosi ndio hao hao. Ndio maana nasema umefika wakati sasa kwenye karne ya 21 kwenda mpaka 30. Je, tuna ulazima kuwa na mlolongo wa watu 10 wanasiasa? Hadi badala kuwa na wachumi alafu watu wanauana kwenye uchaguzi. Kule Zambia juzi, kipindi cha HH juzi hapo, watu wametumia manati. Sasa tusiwafundishe watu kutafuta mbinu nyingine. Na manati haina cha jeshi wala polisi, lazima ukimbie. Mwanajeshi alitolewa jicho pale nani? La pale Nakonde. Alipigwa manati jicho likapotea. Wengine watu wakakimbia na mabomu yao. Sasa tusiwafundishe watu wakaenda huko kwa sababu ya vitu ambavyo tunadhani bado havina tija sana kwa sasa. Kwa mawazo yangu na kuona kwangu kwamba hawa viongozi ambao tumewapigia kura huenda wapunguzwe, lakini balozi naunga mkono kwa ajili ya balozi, kwa sababu balozi ndio tunayehusika naye kila siku. Balozi pale, iwe jeshi la polisi, iwe serikali na mambo yote yale, iwe masuala ya chanjo, balozi, iwe pale mtaani kuna mtu amefariki pale mtaani kwangu, mtu akifariki asubuhi unagongewa kabisa na balozi, bwana samani jirani, hapa tumepata msiba, wanazika sehemu fulani, ratiba iko hivi, michango iko hivi. Tunamwamini balozi, na balozi ndio anayeaminika kupewa michango. Mbona hao wenye viti hawapewi michango? Wa kitongoji apewe michango wala mtaa, anayepewa ni balozi, kwa sababu balozi ana watu wake, na balozi ndio mtu sahihi anaweza kutusaidia. Sasa nchi nzima nyumba 50 50, mabalozi wanatusaidia. Naunga mkono sana, excellent, wala waendelee. Na wako wengi mabalozi kama mnataka kura, na ndio wanaojua mtu anakupa kura ni huyu au sio huyu. Sasa huu mlolongo hao wengine wote 9 wanafanya kazi gani? Wanaenda kutuulia Watanzania wenzetu. Na leo hii nataka niwaambie hivi, Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 4 utaona kwa habari ya Abel na Kaini, watu wawili tu, mtu na kaka yake. Baada ya kwenda kutoa, mmoja akaenda akamuua mwenzie. Maandiko yanasema, utasoma Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema Mungu akashuka akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Mimi sio mlinzi. Akamwambia, umefanyaje? Ninasikia damu ya ndugu yako inafanya nini? Inapiga kelele. Kwa nini umemuua ndugu yako? Akamwambia, laana iko juu yako. Nataka niwaambie viongozi, nataka niwaambie watu wanaonisikiliza, damu inavyomwagika ya mtu ina laana. Hawa watu waliokufa hawa sio mambo ya serikali haya kushika bunduki na nini. Mambo ya serikali, kuna laana inayokupiga. Unaweza unapata visukari visivyopona, pressure ziishe na familia yako yote. Ukashangaa tu. Wewe si kiongozi, si umeruhusu utaumie. Laana ikakupiga. Kwa hiyo kuna watu wengine mnaenda kutibiwa mahospitali, mnaumiza madaktari, kumbe shida ulikuwa na laana. Na ndio maana tunataka tukuzuie, kwa sababu maandiko yapo. Mungu akasema laana imekupiga. Yaani laana utakuwa nayo na hutakufa, utaishi. Kuna watu wataendelea kuona unafanya kazi nzuri, utakuwa kwa kiongozi, lakini una laana wewe na familia yako. Itakusaidia nini? Mimi nimefanya utafiti wa muda mrefu nchi kama 7 Afrika. Nikagundua zile jamii zote zilizotoka kwenye wale watu, kwa mfano Tanzania wanasema machifu, mamangi, wale viongozi wa zamani wale machifu, wale watu waliotoka kwenye wale viongozi wa zamani wa mila, au niseme viongozi wa mila, zile jamii karibu Afrika nzima zinafanana, kwamba walipokuja wakoloni, kasoro nchi mbili tu, labda niongee na mtu ambaye hajui nchi ambazo hazijawahi kutawaliwa na wakoloni Afrika, ni nchi mbili tu ambazo hazijawahi kutawaliwa, lakini nchi nyingine zote zimetawaliwa na wakoloni, Liberia nadhani na Ethiopia. Ni kasoro hizo nchi mbili tu, lakini nchi nyingine zote nazizungumzia kwa utafiti wangu uliofanya na nchi 12 nilizotembea. Nimefanya utafiti na pamoja na marafiki zangu nimeshare. Tumefanya utafiti tukagundua kwamba jamii ile ya mwanzo ya miaka ya 60 kama tuseme Tanzania, ni ile jamii inayotoka kwenye hawa watu ambao wanaitwa machifu au wanaitwa mangi, ile familia ya karibu karibu, kwa sababu wale ndio walikuwa pamoja na hao wazungu, wale ndio waliweza kusoma, watoto walisoma mwanzo.
Na walikuwa na shine na walikuwa wanaishi vizuri. Hata nyumba zao ukiangalia, ukiambia chifu fulani, chifu fulani, chifu fulani alikuwa anaishi hapa, ndio alikuwa na kanyumba kazuri, ndio alikuwa analindwa, ndio alikuwa anakula chakula chochote anachotaka. Lakini sasa wamenyang'anya sana ardhi. Tunaanza hapo. Wamenyang'anya sana ardhi, wamechukua sana ng'ombe za watu kwa sababu ya amri zao walikuwa wakitawala wakati ule, lakini hawakuona athari. Lakini leo hii zile familia, wajukuu na vitukuu vinavyotoka kwenye hizi familia nilizotaja ndizo na mateso ya vitu vinaitwa madhabahu ya laana, ndio wanaopigika sana, ambao waliosoma. Angalia watoto wanaokuwa chukua watu wanaochukua madaraka sasa hivi katika mataifa mbalimbali, fuatilia historia yake, unaambiwa ni mtoto maskini ametoka huko, mtoto maskini hakujulikana. Hakuna leo usikie kama mjukuu wa Nyerere kaja kuwa rais tena huko, kama vile inavyokuwa Marekani. Hiyo haiko Afrika kwa sababu ya ile laana. Yale, na walikuwa wanatuma pia hata kuua, wanachukua ng'ombe za watu, wanachukua ardhi za watu. Wajukuu zao sasa hivi wanateseka asilimia kubwa. Mimi nazungumzia Afrika, sizungumzii Tanzania. Ila nimetoa sasa, wewe piga picha kwa kule kwa mangi wako, kwa chifu wako, ila mimi naweza kuambia kwa kule Moshi nakotoka. Nakotoka Moshi najua karibu familia ya kuacha Mariale tu, familia zilizobaki mangi wengine wote hata hazionekani kwa sura. Na kuna majanga kila namna ya matatizo, zile pressure zisizoisha, sukari zisizoisha, ndio ziko huko, ndio makao makuu. Sasa unashangaa, na wengine tunakaa nao kwa counseling, ukianza kumuuliza maswali anakwambia mimi ni mjukuu wa yule mangi. Wewe fikiria kuna mangi fulani kati ya Kibosho na Machame aliruhusu watu wakauana mpaka kutupwa kwenye mtoni. Leo wajukuu wao watakuwa na faida, watakuwa na amani, wataishi vizuri. Kibosho walikuwa hawajengi nyumba zinaangaliana na Machame, hiyo Kibosho na Machame nyumba haziangaliani wala hawaoani. Sasa hivi kwa sababu tu Mungu amebariki na wengi wameelimika na shule na nini na dini imesaidia. Lakini kuna watu walisababisha wakaacha kujenga nyumba zikatazamana, wakaacha kuoana, ile Kibosho na Machame. Sasa leo hii familia zile zinateseka kwa laana. Mimi nakuja kuwasaidia, ndio kazi ya mtumishi wa Mungu. Ili laana isiwapige jamani, msipe matatizo mengi. Yaani utakuwa na sukari haipungui ndugu, inakupiga wewe, unamwachia na mdogo wako na mwanao na nani na nani, kizazi chote, na imeandikwa. Kwa hiyo nataka nizungumze kitu kimoja. Haya mauaji yaliyotokea Tanzania, haijalishi ni CCM au Chadema au nini, yanalaaniwa kwa nguvu zote na hakuna kuyafurahia. Na kama utayafurahia, kapime sukari yako kuanzia kesho, utaona hata kama uko na sukari. Ili Mungu akuonyeshe kwamba alimtuma mtu hapa, lazima athibitishe kwenye afya yako. Utakuwa wa kwanza kuwitness kweli yule mtu alizungumza kweli, Mungu amesema. Utapata laana ya maradhi, utapata laana ya mateso, kwa sababu haitakiwi hivyo kumwaga damu. Hakuna mwenye mamlaka ya kuruhusiwa kumwaga damu. Wewe fikiria, hata marais wetu hapa Tanzania wameshindwa kuruhusu hukumu ya kifo kwa watu tayari wameshahukumiwa, waliua na ushahidi upo, wamekaa kimya. Sasa wewe ni nani usababishe mauaji? Pale kwetu Mbezi Luis wagombea wamepigwa, mtendaji amepigwa. Hebu niambie, ndio aina ya uchaguzi tunaenda nayo ya kisasa? Yaani sasa hivi dunia tunaweza kuangalia kwa mfano kwa mambo ya sports. Kuna hii Azam inaonyesha mpira vizuri, sijui DStv nini inaonyesha mpira vizuri. Alafu kija kwenye siasa tunarudi kule kwenye ukoloni. Hata wale wakoloni walikuwa waui hivyo. Yaani mkoloni kwenye kura alikuwa waui. Mkoloni anaweza kushughulika na wewe huko. Leo tukienda kwenye kura tunaenda kuua watu. Hii laana, ndio maana nasema mimi namshukuru sana Bishop Rais wa Catholic na wengine wote waliojitokeza hadharani kukemea kabisa. Mungu atawalinda, atawawekea malaika, hakuna atakao wagusa, kwa sababu hatuwezi kuruhusu damu itumizie Tanzania sisi, itumizie ndugu yetu, itumizie nchi yetu. Huku tunaomba nchi iende vizuri, rais afanye vizuri, huku tena damu inalalamika, inaleta laana kwenye mataifa, taifa lisiende vizuri. Yaje majanga hapa ya mambo mbalimbali, watu tuendelee kuumia kwa sababu ya watu wachache, kwa sababu ya faida wanayoiona ni faida ya siku. Ngoja nikwambie, ishi tunavyoishi, Mungu hakupi zaidi ya miaka 100. Yaani Mungu hakupi zaidi ya miaka 100 au zaidi ya miaka 80. Sasa itakusaidia nini? Katika nafasi uliyopewa kama kiongozi, uruhusu ujinga watu wafe eti kwa sababu uonekane rais akupende au kiongozi wa chama akupende. Inakusaidia nini? Alafu unaacha, unaenda kwanza, unaenda kukutana na hukumu, unaachia watoto wako laana. Legacy haiko. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Kwa hiyo, na labda niseme kitu kingine. Kuna tabia moja Tanzania iko tofauti na mataifa mengi sana. Samahani. Kuna tabia unaweza kukuta labda mtu ni askari au ni mtu anafanya kazi kwa mkurugenzi serikalini, anajiona yani kuna some kind of proud, yani anakuwa na dharau ya kipumbavu, anajiona kama so special. Yani anaona yeye kama ni Mungu mtu, wakati umepewa ajira, hadi umepewa ajira ya miaka 60, ajira haikutaki.
Inakufukuza, unaambiwa retire, kakae nyumbani huko, unarudi uraiani, unakaa na sisi, unaweza tena kutuomba tukusaidie. Alafu mkizidi tuwatajana majina, yaani msicheze kabisa. Msicheze kabisa. Yaani kuna tabia fulani, unakutana na mtu, yani unakutana na mtu hata trafiki anakusimamisha kabla hajaongea na wewe, yani kama vile Mungu kwako. Anakuwa ni anakwambia, look here. Hebu tendea kazi hiyo nafasi uliyopata. Itendee kazi nzuri sana. Ikuachie baraka. Yaani hata ukistaafu you become proud na hiyo kazi uliyoifanya. Sema, watu wanasema bwana so and so hakika alikuwa mtu aliletwa na serikali hapa. Sio unakwenda mahali wewe kwa sababu eti umepewa dhamana au kushika hiyo. Ngoja nikwambie, hicho kitabu ulichokishika hata wewe kinaweza kikakufunga. Duniani huko marais wamefungwa, mawaziri wakuu wamefungwa, polisi wamefungwa, kila mtu anaweza kafungwa na Mungu anaweza karuhusu kafungwa. Issue ni kwamba una hofu ya Mungu. Je, katika kazi zako unamtanguliza Mungu? Katika kazi zako unaweka heshima, unaweka utu? Hadi mimi nataka niambie hata watu wachaguzi. Ngoja nikwambie, hata kama let's say, hebu tuchukulie mfano hivi. Kwa imani yangu, huu uchaguzi ulioisha wote wakachukuliwa na Chadema na ACT. CCM isipate hata kiongozi mmoja. Wewe unafikiri ndio Samia atakosa kura kwa rais? Acheni kwenda, kama kuna watu wanakwenda kwa rais kutumia njia za hivi ili watengeneze mileage ya kuongea na rais, ya kuongea na kuna vyombo au na watu wenye mamlaka wa Tanzania wafe huku. You are doing nothing, unafanya kitu cha bure. Ngoja nikwambie, nimekwambia hivi, hata kama wote waliochaguliwa wangekuwa wameenda Chadema.